Kama nilivyokutambulisha mpendwa mtazamaji, niko na mtu wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya. Shauku yako kubwa ni kujua tamko la kinabii ni nini, na tamko la kinabii mwaka 2019 ni lipi na linamaanisha nini? Ninamleta kwako mtu wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya. Kama mimi ninayo shauku kubwa ya kujua tamko la kinabii, maana nabii ni jicho la Mungu. Nataka kujua Mungu ametamka nini mwaka 2019. Hivyo hivyo na wewe ni vyema ukajua Mungu ametamka nini mwaka 2019. Usitoke, karibu sana. Labda tuje kwako mtu wa Mungu. Unapozungumza tamko la kinabii unamaanisha nini? Yaani tukisema tamko la kinabii tunamaanisha nini?
Asante sana. Kwa wale ambao mnafuatilia mko pale nyumbani na mnatamani pia kusikia tamko la kinabii maana yake ni nini? Ndugu mwanahabari Joseph, niseme tu kwamba unaposema tamko la kinabii maana yake ni sana kuuliza kwamba Mungu amesema nini. Yaani ukisema tu tamko la kinabii ni nini au tamko la kinabii la mwaka 2019 ni kitu gani? Tafsiri halisi unauliza kwamba Mungu amesema nini mwaka 2019 kwa Watanzania. Mungu ameongea nini kwa watu? Ndio maana tamko la kinabii. Lakini pia sio hivyo tu. Naamini kwamba hiyo nimekufafanulia. Unaposema tamko la kinabii maana yake nini? Tamko la kinabii maana yake Mungu amesema nini? Amesema nini kwa sababu gani? Nabii ni mdomo wa Mungu. Nabii ni jicho la Mungu. Kile Mungu anachosema ndicho ambacho nakiongea. Kile Mungu anachonionyesha ndicho ninachokifunua. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mimi nakifanya tofauti na kile Mungu anachosema. Hakuna kitu ambacho mimi naongezea. Ni iwe nimetamka kitu manake ndicho ambacho Mungu ananiambia nikiseme. Iwe nimeona kitu ndicho ambacho Mungu amenionyesha. Kwa hiyo sina cha kwangu. Mimi ni chombo. Yaani mimi natumiwa, naambiwa, napewa agizo, sema nikasema, naonyeshwa hiki fanya hivi na hivi, ni maelekezo. Kwa hiyo tamko la kinabii maana yake ni sauti ya Mungu. Tamko la kinabii maana yake ni tamko la Mungu. Kwa hiyo kama unavyotamani tamko la Mungu la 2019 pamoja na wale mnaofuatilia, tamko la Mungu 2019 lipo tamko ambalo Mungu ameliongea, na tamko hilo ni tamko la kipekee sana. Tamko la 2019 ni tamko la kustawi. Ni tamko la kustawi, maana yake Mungu ameongea na mimi akaniambia kwamba niwaeleze watu sasa ni tamko la kustawi. Ninamaanisha tamko la kustawi ni tamko ambalo watu watastawi, kazi za watu zitastawi, biashara za watu zitastawi, maisha ya watu yatastawi. Ndio maana Mungu akasema kwamba waeleze watu. Hicho ndicho nilichoambiwa. Hilo ndio tamko ambalo nabii amepewa kwamba waambie watu mwaka 2019 sio mwaka wa machozi tena, sio mwaka wa lawama tena, sio mwaka wa kulaumiana wala kulalamika. Ni mwaka wa kustawi. Maana yake ni mwaka utapanda vitu vinavyopandika, utavuna vitu vinavyovunika. Yaani mipango utakayopanga ni mipango ya kustawi, sio ile tena mipango ya nusu, sio ile ya kuanzisha na kuishia njiani. Kwa hiyo ni mwaka wa kustawi, na vazi la 2019 ni vazi la kijani kibichi. Maana yake ni vazi la kustawi. Maana yake ni vazi linaloashiria ukijani, uhai. Unajua kijani, labda nikwambie ndugu mtangazaji, mwanahabari, kijani ni uhai.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaona kwamba hali kama hiyo unaiona kama hii miti, unaona kama hii hapa ina hali ya ukijani.
Uhai. Ina uhai.
Light kama haina uhai, kama haijastawi inakauka.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata vazi la 2019 ni vazi la kijani. Na ninawashauri wote kwa sababu tamko hili ni la Mungu kwamba watu watastawi.